Mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi cha Ujuzi ni Maisha. Kipindi hiki huandaliwa na kuletwa kwako na Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA, kwa lengo la kukuhabarisha kuhusu fursa na manufaa ya mafunzo ya ufundi stadi kwa maendeleo yako na ya nchi kiuchumi. Vile vile, kupitia kipindi hiki utaona mifano hai na kujifunza kutoka kwa watu waliofanikiwa kupitia ufundi stadi. Mpenzi mtazamaji, katika kipindi cha leo tutaangazia mafunzo ya uandaaji wa chakula kwa vijana kupitia ufadhili wa Ofisi ya Waziri Mkuu. Hilda Obedi Mkemwa ana ndoto ya kuwa mfanyabiashara mkubwa. Lengo lake ni kufungua maduka makubwa katika miji mbalimbali nchini. Kama Waswahili wasemavyo, safari ni hatua na mwanzo wa chanzo ni chane mbili. Hilda kaanzia safari yake mbali, hatua kwa hatua anakwenda, haijalishi anapitia wapi. Lengo lake ni kufika anakotaka.
Nimezaliwa katika mkoa wa Singida na nimekulia kule na shule ya msingi pia nimesomea kule. Nilipohitimu darasa la saba nilikuja Dodoma. Nilipokuja Dodoma hiyo ilikuwa ni 2011. 2012 nikaanza kidato cha kwanza katika shule ya Jamhuri Sekondari iliyopo Dodoma. Nimesoma kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, nikamaliza 2015. Nilipomaliza shule nikawepo nyumbani, sikuwa na shughuli yote ya kufanya, nikawa ni mtoto wa nyumbani. Baada ya hapo nikajiunga na mafunzo ya ufundi. Nimejifunza kwa mtu binafsi, sikwenda katika chuo kama hivi nilivyo. Nimejifunza kwa mtu binafsi, nimejifunza mambo mengi ya kushona shona, kwamba maharusi. Baada ya hapo pia nilivyomaliza, kwa kweli mtaji wa kujiajiri ikawa ni kazi, kwa sababu mashine zile ni bei. Kwa nikawepo nyumbani pia. Baada ya hapo nikasikia kwamba kuna kozi waziri mkuu ametoa, kuna fursa waziri mkuu ametoa. Kwa hiyo nikaona bora ni vyema nikajiunga na mimi ili nipate mafunzo.
Kabla ya kuendelea zaidi tupate ujumbe. Hussein Ali Mtumwa, yeye alikataa kuendelea kufanya kazi za kutumwa tumwa kwenye migahawa. Badala yake akaamua kujifunza ili naye awe na ujuzi sawa na waliokuwa wanamtuma na hata kuwazidi.
Nilikuwa na ndoto ya kuwa daktari ambao ni wazo la kila mtu, kila mwanafunzi sasa hivi ukiweza kumuuliza ndoto yake atakwambia anataka kuja kuwa daktari. Lakini bahati mbaya au bahati nzuri, tuseme bahati mbaya, sikuweza kufanikiwa. Ndipo nilipoingia mtaani na kuanza kufanya shughuli ndogo ndogo kama ujenzi, kusaidia mafundi na mambo mengine ili niweze kujipatia kipato, kwa sababu sikuwa na uwezo wa kuendelea wala wazazi wangu hawakuweza kuniendeleza kielimu. Na niliweza kufanya hivyo kama mwaka mmoja na nusu nikiwa nyumbani. Siku moja kuna kakaangu alikuwa anafanya kazi hotelini. Aliniita ili niweze kwenda kumsaidia, yani niwe msaidizi wa mpishi mkuu. Nimefanya kazi pale kama mwaka mmoja nikiwa namsaidia, nikiwa ni mtu wa kutumwa, fanya hiki fanya hiki, lakini mwisho nikawa nimezoea ile hali. Ni mwisho nikasema, hivi kwa nini kama hiki kitu kikawa kimenivutia, nikabidi kwa nini nisifanye na mimi hiki kitu? Kwa nini wafanye wengine mimi niwe wa kutumwa tu?
Mwisho nikasema hapana, itabidi kama vipi nikipata pesa nijiendeleze, lakini sikupata. Mungu alisikia kilio changu. Ndipo nikaja kusikia kwamba kuna tangazo limetolewa kutoka ofisi za Waziri Mkuu kwamba itatolewa elimu hii bure. Namshukuru sana na nashukuru sana kwa kupata nani hii. Bahati nzuri jina langu niliweza kuchaguliwa kwa uwezo wa Mungu na nimeweza kujifunza vitu vingi sana mpaka muda huu. Kiukweli mpaka muda huu niliofikia na uwezo wa kujiajiri.
Katika safari zao, Hilda na Huseni wanafanikiwa kuwa miongoni mwa vijana wanaonufaika na mafunzo ya ufundi stadi kupitia ufadhili wa ofisi ya Waziri Mkuu. Wamechagua fani ya uandaaji wa chakula kwa matumaini ya kuwawezesha kupata ujuzi utakaowasaidia kujiajiri au kuajiriwa, kisha kuwa na kipato kitakachowawezesha kujikwamua zaidi kiuchumi. Mpango huu wa mafunzo ya uwanagenzi kupitia ufadhili wa ofisi ya Waziri Mkuu umewasaidia vijana wengi kutimiza ndoto zao au kupata mawazo mbadala ya kuwawezesha kupata ajira na hata kujikwamua kiuchumi. Wanakutana na Mwalimu Upendo Kanyelele, mtaalamu mbobezi katika fani ya uandaaji wa chakula katika Chuo cha Ufundi Stadi na Huduma cha Mkoa wa Dodoma.
Mimi ni mbobezi wa upishi. Nimesomea upishi kwa ngazi ya diploma katika Chuo cha Taifa cha Utalii. Baadaye nikajiunga na mafunzo ya walimu wa upishi, walimu wa ufundi stadi katika chuo chetu cha Morogoro Vocational Teachers. Sasa hivi ni mwalimu wa upishi VETA Dodoma. Shughuli zangu nilianza kwanza kwenye hoteli nikiwa kama mwajiriwa kama mpishi hotelini kwa miaka isiyopungua 12 katika hoteli tofauti tofauti ikiwemo hoteli ya Sheraton Dar es Salaam Hotel, kwa sasa niko Serena. Baada ya pale nikaingia serikalini, nikaajiriwa na ofisi ya Waziri Mkuu nikiwa kama mpishi mkuu ofisi ya Waziri Mkuu. Baadaye nikapata uhamisho nikaletwa VETA Dodoma. Sasa hivi ni mwalimu upishi. Sababu kila nilichokuwa nacho nimehakikisha kwamba nimekihamisha kwa mwanafunzi wangu na ana deliver. Kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa mwanafunzi na nilikuwa mpishi wa kawaida, nikafika mpaka kuwa mpishi mkuu na kuwa mwalimu. Kwa hiyo ninajua njia zote za kufika mpaka hapa nilipo na nawahamasisha waweze kufika hapa nilipo.
Kabla ya kuendelea zaidi, tupate ujumbe.
Vyuo vya ufundi nchini kote, tuende na VETA tujenge nchi. VETA chombo muhimu cha taifa katika kuleta maendeleo. Mafundi wote twende pamoja, twende pamoja, tuende na VETA tujenge nchi. Mafundi wote twende pamoja, twende pamoja, tuende na VETA tujenge nchi. VETA msimamizi wa mafunzo ya ufundi stadi Tanzania. VETA mwendeshaji na mwelimishaji, ujenzi, umeme pia mitambo. Mafundi wote twende pamoja, twende pamoja, tuende na VETA tujenge nchi. Mafundi wote twende pamoja, twende pamoja, tuende na VETA tujenge nchi. Vyuo vya ufundi nchini kote, tuende na VETA tujenge nchi.
Katika kipindi kifupi, vijana hawa wamepata ujuzi unaowafanya wajiamini kuwa tayari kwa kazi.
Nitaweza kujiajiri kwa sababu mpaka sasa hamna kitu ambacho kinanishinda kwa kupika. Vyote napika. Kwa hiyo bado mgahawa wangu pia utaendelea na utakuwa una jina.
Kwa elimu niliyoipata mpaka sasa hivi, kiukweli najiamini na kweli nitaweza kufanya hiyo kazi kwa sababu najiamini na naamini kazi ya mikono yangu.
Imewezekanaje?
Mwanzo tulipoanza tunakutana na mtu ambaye hawezi hata kushika kisu bado kabisa yani. Kwa hiyo mnaanza kufundishana kushika kisu, tunafundishana hygiene, kwamba kuna kukata kucha, jamani, kuna kufanya hivi, kuna kufanya hivi, mpaka wamekopa. Ilikuwa mwanafunzi anaweza akaja darasani amefuga ndevu, namwambia hapana, hutakiwi kufanya namna hiyo. Lakini as the days goes, tunaona sasa wote tunazungumza lugha moja sasa. Ya, kwa hiyo kwa sasa hakuna changamoto, ninachoona ni mafanikio. Nawafundisha ujasiriamali, nawafundisha upishi, lakini nawafundisha na stadi za maisha, life skills. Kwa sababu wanafunzi hapa tumewapata wametoka kwenye mazingira tofauti tofauti mtaani, wengi walikuwa mtaani. Kwa hiyo wamekuja hapa tulikuwa tunazungumza lugha mbili tofauti. Nafikiri naeleweka nikisema hivyo. Sasa nataka tuzungumze lugha moja. Kwa hiyo lazima kidogo tukumbushane stadi za maisha na kuwafundisha do's and don'ts, hasa jikoni ambapo kuna accident nyingi sana. Kwa hiyo ukiingia na watu ambao wakiwa labda wana attitude ambazo sio rafiki, kuna moto, kuna visu kama unavyoona, kuna mafuta. Kwa hiyo tunatengeneza ile hali fulani ya mpishi ambaye atakuja kutusaidia baadaye hata kwenda kuajiriwa kwenye serikali, hata kwa viongozi, yeah, vitu vya namna hiyo. Kila nilichokuwa nacho nimehakikisha kwamba nimekihamisha kwa mwanafunzi wangu na ana deliver. Kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa mwanafunzi na nilikuwa mpishi wa kawaida, nikafika mpaka kuwa mpishi mkuu na kuwa mwalimu. Kwa hiyo ninajua njia zote za kufika mpaka hapa nilipo na nawahamasisha waweze kufika hapa nilipo. Tukianza na stadi za maisha. Stadi za maisha naona kabisa zinawabadilisha kwa sababu tunapoanza kujifunza nawafundisha kwanza kujiamini, mtu ajiamini, kuthubutu, nawafundisha kuwa na mtazamo chanya, nawafundisha lakini pia mavazi yanayoendana na sifa ya mtu. Sawa? Kwamba mtu labda avaeje anapokwenda, kila vazi, kila nguo ina sehemu yake, wasichanganye mavazi sehemu tofauti. Lakini pia nawafundisha mambo ya madawa ya kulevya, ukimwi, tuseme magonjwa yanayoambukizwa na ngono zembe. Nimewafundisha matumizi mazuri ya fedha na bado tunaendelea kwa sababu modula ziko 10. Kwa sasa tumesoma hayo. Nikiona kabisa yatakuja kuwasaidia kwa sababu unakuta labda kijana, hasa vijana ndio wanajanga hilo hasa la kuambukizwa, kushawishiwa na magonjwa. Kwa hiyo unakuta wanapata awareness. Kwenye ujasiriamali tunakazia zaidi kwenye mambo ya costing, bei. Costing and pricing, kupanga bei na kuzuia, yani kuangalia unavyonunua na unavyouza. Unavyonunua na unavyouza, vile ambavyo umenunua na utauzaje, unatengenezaje bei, kwa nini umeweka bei hiyo, vitu vya namna hiyo, na ili mtu asije akapata hasara katika biashara, kwa sababu kuna watu wanajaribu tu kufanya biashara lakini hawasomi kwamba hii itanilipa nikiuza namna hii, nikipika, hata wakati wa kupanga menu ni consider vitu gani ili angalau mwisho wa siku menu iwe nzuri, lakini price pia iwe reasonable, lakini pia competitors, kwa sababu hii biashara hatufanyi peke yetu, kuna wengi wanafanya biashara hii hii, lakini tunataka tutengeneze mazingira ya kwa nini mteja aache kwenda pale aje kwako.
Vyuo vya ufundi nchini kote, tuende na VETA tujenge nchi.
Wanajisikia fahari kupanua ujuzi na maarifa.
Eh bwana, unaifahamu hii? Huu unaitwa bread loaf bwana. Je, unajua jinsi ya kuipika? Njoo VETA upate vitu vitamu.
Je, unaifahamu hii? Hii inaitwa pancake. Njoo VETA uweze kujifunza.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hapo tunaitikia kazi iendelee. Jamani, hapa nilichoshika hapa kuna chakula cha Kitanzania ambacho kuna makande, kuna nyama ya ng'ombe, kuna wali wa korosho, samaki wa kukaanga na macharali ambazo ni ndizi za utumbo. Je, unakifahamu chakula hiki? Na unafahamu kukitengeneza? Kama ukifahamu, karibu VETA ujifunze. Asante.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hichi nilichokishika ni makange ya samaki. Je, unajua jinsi ya kukiandaa? Karibu VETA ujifunze.
Habari zenu, hii tunaita croissant. Je, unafahamu kuitengeneza?
Kama hujui, karibu VETA uweze kujua.
Vyuo vya ufundi nchini kote, tuende na VETA tujenge nchi.
Pamoja na shukrani nyingi kwa fursa hii ya mafunzo ya ufundi stadi, Huseni, Hilda na wenzake wanatamani pia kuona wenzao wengi walioko mtaani nao wanapata ujuzi ili kusaidia kupunguza wimbi la ukosefu wa ajira kwa vijana.
Kuhusu vijana wengine tuseme waendelee, kwa sababu vijana kama sisi tupo wengi sana ambao bado tumebaki manyumbani. Na katika watu ambao wamepata bahati ya kuja hapa, sio kwa sababu waliochukua fomu za kujiunga, sio waliochukua ni wengi, lakini tulioitwa sio wote. Lakini sasa mimi naomba waendelee kuchukua watu wengine kama sisi, ili waendelee kuipatia ujuzi na waweze kufanya kazi na kupata kipato chao, riziki yao ya kila siku. Mimi nawashauri waje, wasiogope. Maana wengine, kwa mfano hii fani yangu niliyopo mimi ya mapishi, kwa mfano hususan watoto wa kiume huoga wanaidharau, wanaona ni kitu ambacho ni cha kufanywa na wanawake, so wanaume. Kwa na shauri tu ni kitu kizuri, na vijana huoga hawaangalii maisha, yani hawaangalii kitu ambacho kipo mbele, huwa wanaangalia maslahi kwanza. So mimi nawashauri waache kwanza kuangalia maslahi makubwa ambayo wanafikiria wao, waangalie kwanza cha kujikwamua katika huu muda uliopo wa sasa hivi mbele yao. Wakija na washauri, ila kwa mimi nawashauri waje katika fani kama hii, kwa sababu ni fani ambayo ni nzuri kiujumla, ni nzuri, ni nyepesi kuielewa, pia ukifanya unafurahia mwenyewe ndani ya nafsi yako. Ukiachana kwamba ni kitu ambacho ni kama ni kazi, lakini kitu unapokifanya wewe mwenyewe unapenda ndani ya roho yako.
Kabla ya kuendelea zaidi, tupate ujumbe.
Vyuo vya ufundi nchini kote, tuende na VETA tujenge nchi. VETA chombo muhimu cha taifa katika kuleta maendeleo. Mafundi wote twende pamoja, twende pamoja, tuende na VETA tujenge nchi. Mafundi wote twende pamoja, twende pamoja, tuende na VETA tujenge nchi. VETA msimamizi wa mafunzo ya ufundi stadi Tanzania. VETA mwendeshaji na mwelimishaji, ujenzi, umeme pia mitambo. Mafundi wote twende pamoja, twende pamoja, tuende na VETA tujenge nchi. Mafundi wote twende pamoja, twende pamoja, tuende na VETA tujenge nchi. Vyuo vya ufundi nchini kote, tuende na VETA tujenge nchi.
Mpango mzuri, umahiri na umakini wa walimu umewezesha kuandaa vyema vijana hao. Mwalimu Upendo anakaribisha wenye mahitaji kuvuna wahitimu bora kutoka VETA Dodoma.
Waajiri watu wanawaambia katika sekta mbalimbali, sekta binafsi, hoteli, taasisi mbalimbali, serikali na wadau wote wa fani hii ya food production kwamba wanafunzi hawa sasa wameiva. Tuna hazina kubwa sana VETA Dodoma ya wapishi. Tuna wapishi wahitimu wanakaribia kuhitimu kama wapishi 90 hivi. Tunao ambao na hakika kabisa wameiva, wako tayari kufanya kazi na waajiri wowote katika nyanja zozote za mambo ya mapishi. Tunawaita waje sasa kuvuna, maana kama nimeshalima sasa nimeivisha, ni wakati wa mavuno. Waje wavune watoto vijana ambao tayari watakwenda kufanya kazi nzuri ya mapishi.
Hata wahitimu wanashuhudia.
Tuko tayari, tumeiva na tunaweza kuivisha.
Kabla ya kuendelea zaidi, tupate ujumbe.
Vyuo vya ufundi nchini kote, tuende na VETA tujenge nchi. VETA chombo muhimu cha taifa katika kuleta maendeleo. Mafundi wote twende pamoja, twende twende pamoja, tuende na VETA tujenge nchi. Mafundi wote twende pamoja, twende twende pamoja, tuende na VETA tujenge nchi. VETA msimamizi wa mafunzo ya ufundi stadi Tanzania. VETA mwendeshaji na mwelimishaji, ujenzi, umeme pia mitambo. Mafundi wote twende pamoja, twende twende pamoja, tuende na VETA tujenge nchi. Mafundi wote twende pamoja, twende twende pamoja, tuende na VETA tujenge nchi. Vyuo vya ufundi nchini kote, tuende na VETA tujenge nchi.
Mtazamaji, naamini hayo machache yamekuwezesha kupata picha halisi ya kile Watanzania wanachoweza kufanya endapo watapata ujuzi stahiki na hatimaye kujiajiri na kuchangia katika uchumi wa nchi. Ndio maana tunasema ufundi stadi kwa ajira na uchumi wa viwanda.
Tupo tayari, tumeiva na tunaweza kuivisha.
Ndio tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki na kushukuru kwa kufuatilia. Panapo majaliwa tukutane tena wiki ijayo siku na saa kama ya leo. Kwa maoni, ushauri au hoja, tuma ujumbe mfupi kwenda namba 0755 267489. Barua pepe pr@veta.go.tz au piga simu namba alama ya kujumlisha 255 2228 63409. Asante.